Kwamba Patrick Israel Mwenda ni moja kati ya nyota ambao wanafanya vizuri kwelikweli na ni walinzi wa mbavu ya kulia ambao ni moja kati ya nyota ambao wana umri mdogo na kazi yao uwanjani pia tumetaraji na tumeshuhudia kuona mara kwa mara. Safari ni nzuri kuanzia sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa namna ambavyo amekubaliwa kwa makubaliano ya makaratasi, lakini pia kwa mechi za makaratasi ambazo tayari zimekwisha kupangiliwa na Profesa Didier Da Rosa Gomez. Na nikwambie tu kwamba karibu kwa ajili ya kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo. Jukumu langu ni moja tu, kukusogezea taarifa na kukujuza taarifa kadha wa kadha za kimichezo. La kwangu jina ni Lazaro Edward Mr Edo, Instagram Lazaro Edward, unaweza ukanifuata pale ukanifollow na mimi nikakufollow back, lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Sport Vibe, kuna pia unaweza ukafika na ukapata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia hakikisha kwamba unatufollow kupitia pia page yetu ya Instagram ili kwa ajili ya kupokea taarifa mbalimbali na update mbalimbali za kimichezo. Lakini kubwa unaweza pia ukatembelea Facebook pale Instagram, Facebook Sport Vibe, na kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunadumu kukusogezea moja kwa moja. Hii ni familia yetu sote, hakikisha kwamba una subscribe na like na kushare pia ili kwa ajili ya wale wengine ambao wanahitaji kupata taarifa ili waweze kupata. Wajuze ndugu jamaa na marafiki popote pale ambapo wanapatikana hivi sasa, ili kwa ajili ya kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndio mahala pekee ambapo unapata taarifa za ukweli kweli kweli kutoka ndani ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na timu nyingine mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini kubwa kuliko sasa hivi tunatazama taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo igizo jipya ndani ya kikosi hicho cha Simba, Israel Patrick Mwenda amekabidhiwa jezi nambari 5 aliyekuwa inavaliwa na beki chipukizi Ibrahim Ame ambaye ametokea ndani ya kikosi cha Coastal Union akaibuka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ameondoka na pacha yake mwingine akaelekea upande wa shilingi wa pili akaenda ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wakati Ame akielekea upande wa Simba ambapo amepata wakati mgumu wa kushindwa kupata nafasi ya kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Profesa Didier Da Rosa Gomez. Sasa nafasi yake alikuwa akienea nafasi pamoja na Pascal Segi Wawa pamoja na Joshua Nyango Chen, lakini pia Erasto Edward Nyoni mkongwe ambaye alikuwa akipanda na kucheza nambari 6, lakini Ame amekuwa na nyakati ngumu zaidi za kuweza kuanza katika mechi za Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa ametolewa kwa mkopo wa takriban mwaka mzima, yani msimu mzima wa kwenda kucheza ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar ambacho kipo Turiani Morogoro, kwa walimamiwa kuhakikisha kwamba anaenda kufanya vizuri huko na kwa kupambana kuonyesha kiwango chake cha uimara wa hali ya juu, na mara baada ya hapo kama ataonyesha kiwango kizuri basi bila shaka atarejeshwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwenda ameibuka ndani ya Simba inayonolewa na kocha mkuu Didier Da Rosa Gomez akitokea ndani ya kikosi cha KMC. Kwa sasa Ame yupo zake mkoani, yuko zake kwa mkopo ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar chenye na kwenye ngome ya Morogoro, ikiendelea kupambana kwa ajili ya msimu mpya wa Ngarambe Ligi Kuu Tanzania Bara wa 2021-22. Kikosi cha Simba jana Septemba 21 kilirejea kambini baada ya kupewa mapumziko ya siku mbili mara baada ya kumaliza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe Englebert wanatumbuiza hawa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwenye mchezo huo uliochezwa Septemba 19, ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Simba 0 TP Mazembe Englebert 1. Maandalizi ya wakati huo kwa Simba ni kwa ajili ya mchezo wao wa ngao ya jamii dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambapo unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Mkapa Septemba 25 saa 11 kamili za jioni. Mambo ya kawa hivyo kwa upande huo mara baada ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe Englebert kwenye tamasha la Simba Day. Ukimwangalia Israel Patrick Mwenda ni moja kati ya nyota ambao pia na wao wamekubaliwa na wakapewa nafasi ya kuweza kwenda kuperform ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kwenda kuonyesha kile ambacho wanacho kwa sasa, kwa sababu ukimwangalia Ibrahim Ame, ukimwangalia Israel Patrick Mwenda ni moja kati ya mchezaji ambaye Ameamua ama ameamua sasa kwenda kusaini ama ameamua kumwaga wino ya kutumika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na uwezo wake ambao amedumu kuwa nao, lakini pia kutokana na talanta yake ya kucheza soka ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana akaamua kwenda kutumika pale. Huenda akawa na changamoto, lakini changamoto ni moja kati ya sehemu ambapo inakupa uelewa mpana wa kuweza kupata nafasi nyingine ya kuweza kufikiria kwamba ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukatoboa. Lakini pia uongozi wa shirikisho la soka Tanzania limeweka wazi ya kwamba maandalizi kuelekea mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans yamekamilika, na matumaini yao makubwa ni kuona ya kwamba mchezo huo utaandika rekodi mpya ya ubora wa maandalizi yake. Simba na Yanga zinatarajiwa kukutana Jumamosi Septemba 25 katika mchezo wao wa kukata na shoka utakaochezwa katika uwanja wa Mkapa. Ikumbukwe kwamba mchezo wa ngao ya jamii ni maalum kwa ajili ya kutoa taarifa kwamba pazia la ligi kuu Tanzania bara kwa msimu mpya linafunguliwa. Ratiba ipo tayari kwa msimu 2021-22. Mkuu wa idara ya ligi ya Jonathan Kasano amesema kuwa kila kitu kuhusiana na mchezo huo kipo sawa na kinachosubiriwa ni mchezo wenyewe tu kuweza kuchezwa. Kila kitu kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa ngao ya jamii ambao unatarajiwa kuzikutanisha Simba na Yanga utakaochezwa katika uwanja wa Mkapa, mambo yote yamekamilika na kinachosubiriwa ni Jumamosi ifike, utekelezwaji wa mchezo huo ufuate. Kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya mpaka sasa, tunaamini ya kwamba mchezo wa mwaka huu utaweka rekodi ambayo haikuwahi kuandikwa katika maandalizi ya mechi zote ambazo ziliwahi kuchezwa na kujumuisha timu zote hizo. Rekodi ya maandalizi, anasema huyu anaitwa Mangiz, anasema kwanza ilibidi wacheze Simba A na Simba B, mabingwa wa VPL, mabingwa wa FA. Sasa hao Yanga wanabeba hata ngao ya jamii. Wadau ndivyo ambavyo wanaacha maoni yao moja kwa moja kupitia hapa hapa ndani ya Sport Vibe. Kwa hiyo ni moja kati ya nafasi ambayo maandalizi yamekamilika kwa namna moja ama nyingine kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kila mmoja anapambana kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri ili kuhakikisha kwamba anajidhatiti na kuweka mambo yake vizuri kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu kila mmoja anajaribu kupambana kadiri ya uwezo wake ili kujinusuru kupoteza nafasi hiyo, lakini pia kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri pia kwenye nyakati hizo kwa sababu ya kwenda kwenye ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Msimu uliopita Simba ndio imeshinda ngao ya jamii na ilifanya vizuri, ikapeperusha kwelikweli bendera ya Tanzania hasa kwenye michuano ya kimataifa. Sasa Yanga wamepata nafasi, wao wameenda, lakini wameshindwa kusonga mbele mara baada ya kutolewa na River United ya nchini Nigeria, na sasa wamerejea nchini Tanzania, na maandalizi na focus yao kubwa ni kuangalia kwenye mbilinge mbilinge ya ngarambe ya ligi kuu Tanzania bara kwamba kuna jambo gani ambalo linaweza likaenda kufanyika na kuna jambo gani pengine ambalo linaweza likawapa faida na matumaini makubwa kwamba sasa wanajiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba msimu ujao wanafanya vizuri na kuwakilisha taifa kiujumla na kiunagaubaga zaidi na kuleta pia heshima na mambo mengine kama hayo yakaleta matumaini makubwa kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Simba kwa namna ambavyo wamesajili, matumaini yao ni makubwa kwa sababu wao hawajaanza mechi za awali za michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia tayari ratiba imekwisha kutoka ambapo Simba wanaanzia ugenini, wanaanza kucheza na timu ya Junge ya Galaxy, ambapo timu hiyo na yenyewe pia ni nzuri, na taarifa hiyo nimekupenyezea pia kupitia hapa hapa. Kama hujaipata ipo hapa hapa, unaweza ukaitafuta moja kwa moja kupitia hapa ndani ya Sport Vibe na ukaifuatilia kiunagobaga zaidi. Tunaweza tukasema kwamba ni vibonde kwa aina ya namna ambavyo Simba wamesajili kwa msimu huu kwa sasa. Hakikisha kwamba unakuwa karibu na sisi kupokea.